Na meneja wa habari na mawasiliano wa timu ya Yanga Ali Kamwe, yeye anazungumza nini hasa kutokana na ushindani huu uliopo kwa hivi sasa?
Tumeweka ajenda yetu ni kuhakikisha hii mzunguko wa pili tunashinda kila mechi ambayo inakuja mbele. Ndio malengo ya Young Africans. Tunataka tushinde mechi zetu zote tuweze kuchukua ubingwa wetu. Kwa hiyo tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa leo. Yanga malengo yake ni kuchukua ubingwa. Kwa hiyo sisi tutaangalia msimamo vizuri tutakapofika mwisho wa msimu. Sasa hivi malengo yetu ni kuchukua ubingwa. Na ubingwa wetu uchukue, ni lazima tushinde mechi zetu zote ambazo zimebaki. Na maana yake mechi inayokuja na Kengold tupambane tena tushinde. Sisi hatuna muda wa kuangalia nani anacheza na nani anacheza vipi. Ni sisi Yanga tunaangalia mechi zetu, tunachezaje, tunashindaje. Basi sababu hakuna ujanja mwingine. Ni Yanga kushinda mechi zake tuchukue ubingwa. Sisi hatufukuzani na yoyote, Yanga inafukuza ubingwa. Iweke hivyo. Yanga afukuzana mtu yoyote, Yanga anafukuza ubingwa wake. Basi Yanga inatolea macho mechi zetu. Tukishinda mechi zetu tunakuwa mabingwa. Kwa Yanga inafukuza ubingwa, Yanga haimfukuzi mtu yoyote. Mashabiki wa Yanga wote waliokuja hapa, wote hapa, malengo yao ni kuiona Young Africans inachukua ubingwa wa ligi. Na ndio tunachokitafuta hicho. Kwa hiyo kutoka sasa hivi mechi zinazofuatia mbele, mechi ni back to back, tunakwenda kupambana kuhakikisha tunashinda hizo mechi, tukae kwenye mazingira mazuri ya kuchukua ubingwa. Hakuna story nyingine kwa sasa hivi. Sasa hivi ni ubingwa tu. Yanga haina mpinzani. Yanga haina mpinzani kwenye ligi hii. Yanga inashindana na rekodi zake, Yanga inashindana na takwimu zake. Sisi mabingwa watetezi tunashindana kutetea ubingwa wetu. Hatuna mpinzani mwingine wa kusumbua kichwa. Unajua unavyoelekea Machi 8, alafu Max anazidi kuchanganya.
Haya, ni meneja habari na mawasiliano wa timu ya Yanga huyo Ali Kamwe anasema wao hawashindani na mtu yoyote zaidi ya kushindana kama na kivuli chao, kwa sababu wao ni mabingwa watetezi na wala hawahisi kwamba kuna yeyote yule ambaye anawatisha katika ligi kuu ya NBC kwenye michezo ambayo inafuata. Kumbuka kwamba mchezo unaofuata wa Yanga atacheza dhidi ya Kengold. Lakini kwa upande wa Simba wenyewe, meneja wa habari na mawasiliano wa timu ya Simba Ahmed Ally, yeye kwa upande wake akiwa leo huko Katavi, na alikuwa ameelekea huko kwa ajili ya kuzindua moja kati ya tawi la wekundu wa Msimbazi Simba, na yeye pia akazungumza kuhusiana na swala zima la Simba msimu huu, ni lazima wawe mabingwa, huku akisema kwamba mechi au mechi ambazo zimesalia hizi wala hakuna yoyote ambaye wanamuogopa.
Katika wetu 14 waliobaki, niwaambie tu wana Simba wa Mpanda, hakuna hata mpinzani mmoja ambaye atatusumbua katika raundi hii ya pili. Lakini katika hao wapinzani wetu 14 kuna wawili, mtu na shoga yake, tunawatamani kinoma. Na wenyewe zamu yao itafika, tutampelekea moto mmoja baada ya mwingine. Ndugu zanguni Wanampanda, nafahamu wote kiu yenu msimu huu ni ubingwa wa ligi kuu, ubingwa wa kombe la CRDB na kufanya vizuri zaidi kwenye michuano ya kimataifa. Hatua ya makundi tumemaliza tukiwa tunaongoza kundi letu na kufuzu robo finali. Sasa tunakwenda kwenye raundi ya pili ambayo kimsingi tayari imeshaanza na tumeanza kwa kumtafuna nyuki na asali wake. Raundi ya pili inaendelea, na raundi ya pili ndiyo huwa raundi ngumu kweli kweli, sababu kila mtu anapambania malengo yake. Lakini vile vile kwenye hatua ya robo finali nako ni hatua ngumu kweli kweli. Kwa misimu sita, kwa misimu mitano tumekuwa tukiishia hatua ya robo finali. Sasa mwaka huu tumedhamiria iwe jua iwe mvua, mnyama lazima avuke robo finali kwenda hatua za mbele zaidi. Na timu ya kutuvusha kutoka hatua ya robo finali kwenda hatua za juu zaidi, timu hiyo tunayo ndugu zangu Wanampanda. Na Hii timu kila nikiangalia inavyozidi kuimarika, kwa mfano jana nilivyomuona Ateba, naiona hii Simba ikicheza fainali ya Afrika msimu huu. Atafanya mipango yote kuhakikisha kwamba makombe tutakayochukua msimu huu yafike hapa Mpanda, maana Mpanda tufurahie nayo. Niwatangazie tu ya kwamba katika raundi hii ya pili ama katika timu za ligi kuu ya NBC Tanzania Bara, timu yenye uwezo wa kutufunga Simba Sports ama kupata sare na Simba Sports iwe imefuzu robo fainali ya michuano ya Afrika. Kwa kuwa hakuna timu yoyote ambayo imefanikiwa kufuzu robo fainali ya Afrika, maana yake ni kwamba Tanzania hii hakuna timu yoyote ya kutufunga msimu huu.
Huyo ni Ahmed Ally, meneja wa habari na mawasiliano wa timu ya Simba, akimwaga cheche zake alipokuwa huko mkoani Katavi akifungua moja kati ya tawi hapo Katavi, tawi la Simba, wakitokea pale Tabora baada ya kugawa ule ubaya ubwela kwa upande wa Tabora United. Sasa pengine mjadala wetu unaweza ukaanzia hapo, na wewe pia una maoni yako unaweza ukaendelea kuyatuma kuhusiana na kauli za meneja wa vitengo vya wakuu wa vitengo vya habari vinabeba sura nzima ya malengo ya klabu au taasisi kwa ujumla wake, kwamba wanahitaji ubingwa safari hii. Huyu akisema kwamba hakuna wa kunifunga, huyu akisema kwamba mimi nashindana mimi mwenyewe, na kuna wengine wanaenda mbali zaidi. Nikianza kwako Salama Ngale, wanaona pengine mechi ambayo inaweza ikawa ina uamuzi wa kuamua nani awe bingwa msimu huu labda ni ile ambayo itawakutanisha wao kwa wao, yani Yanga dhidi ya Simba.
Ukitazama kwenye msimamo wa ligi kuna vitu vingi sana vinajielezea kuhusiana na ugumu ama ushindani ambao upo katika eneo la kutafuta ubingwa. Ninamuelewa Ali Kamwe anachokizungumza kwamba wao wanapambana kushinda mechi zao kuutetea ubingwa wao, lakini Simba anapambana kushinda mechi zake ili aweze kuutoa ubingwa mikononi mwa Yanga. Wakati huo kuna timu ambayo inasahaulika hapo, Azam FC. Wakati umeniuliza kuhusiana na watakapokutana wenyewe kwa wenyewe, lakini vipi utakapokutana na Azam FC? Kwa sababu timu yenye sifa ya kuwa bingwa ni lazima pia ifunge ama imfunge timu ambayo pia ina sifa kuwa bingwa ama inautafuta ubingwa kama vile inatafuta. Yaani Simba na Yanga walipokutana, Yanga kashinda. Lakini Simba na Azam walipokutana, Simba ameshinda. Azam na Yanga walipokutana, Azam ameshinda. Mpaka hapo kuna mzunguko umetengenezwa kwamba wakati wewe unanifunga, basi fulani atakuja kukufunga wewe, na wewe na mimi nitamfunga mtu mwingine. Kwa hiyo mimi sitaki kuzungumza sana kuhusiana na hiyo alama moja ama hizo alama mbili ambazo tutakuwa tunashindana. Najaribu kuangalia kwenye hizi mbio atakayefanikiwa kushinda mechi kati ya hizo timu tatu, kwa maana ya Azam, dhidi ya Azam FC dhidi ya Yanga, kwa maana ya Yanga dhidi ya Simba ama Simba dhidi ya Yanga, lakini Azam dhidi ya Yanga ama Azam dhidi ya Simba. Hapo inaweza ikatoa picha kubwa sana kwamba ubingwa unaelekea wapi. Kwa nini nakwambia hivyo? Ukienda kwenye msimamo, Azam FC amefikisha tofauti ya alama zisizopungua 7 dhidi ya Simba ambaye ndio yuko kileleni mwa ligi kuu. Kwa sababu kabla ya mchezo wa jana alikuwa anapishana alama 3, alama 4. Na tatu za jana zimekuwa alama 7. Ukitazama kwa jicho hivi la kawaida ni alama chache sana. Lakini
Na sawa, mimi nakuelewa kitu ambacho unajaribu kukigusia kwamba hata hivyo kwa wakati tunaeleza na mjadala wetu hatuwatoi Azam kwenye pengine kuwa miongoni mwa timu ambazo zinawania ubingwa, lakini kinachoangaliwa zaidi kwa wakati huo hata ukikaa na mashabiki ni kwa timu hizi mbili ambazo zimekuwa na tabia za kubeba mara nyingi zaidi mataji, na kwa wakati huu kuna utofauti wa alama moja pekee Na hata kwenye michezo iliyopita akishinda huyu michezo yake na huyu pia anakuja anashinda vile vile.
Yaani mimi ninakuelewa na ndio maana nakujibu kwa mtindo huu, kwa sababu hakuna ambaye anafurahia kati ya hawa wawili, kwa maana Simba na Yanga, anafurahia mwenzake amalize juu yake. Sio, unaelewa hapo kwamba ili Simba awe na furaha ni lazima Azam FC akae nyuma yake, afu Yanga akae nyuma ya Azam FC. Ili Yanga afurahi kilichotokea msimu uliopita kwamba Azam FC afuate afu Simba akae nyuma yake. Maana yake ni kwamba kwa namna utakwama dhidi ya huyu ambaye unashindana naye, kwa maana ya Simba, kwa mfano duru ya kwanza Simba alishindwa kupata alama tatu mbele ya Yanga, maana yake Yanga yeye anafurahi. Ndicho ambapo utofauti wa alama uliongezeka hapo, kwamba ndio ulianzia hapo, sababu kila mtu alishinda mechi zake zote kabla ya kukutana. Baada ya hapo akaachwa nyuma Simba alama tatu. Ikaja Simba kadondosha alama dhidi ya Coastal Union, ikawa sare ya alama 4. Yanga akaja kujikanyaga alivyofungwa na Azam FC, alivyofungwa na Tabora, zikawa amedondosha alama 6 ambazo zikamfanya kupunguza hilo gap ambalo tunazungumza ni alama 2 ama alama 1 kama kila mmoja atakuwa anashinda kwa nafasi yake. Kwa hivyo sio tu swala la kushinda wewe dhidi ya huyo, unaweza ukamfunga, lakini kwa dondokea wapi? Kwa hiyo hilo eneo la kwanza. Eneo la pili, ukirudi sasa kwenye hiyo hoja ambayo nataka niende kwenye njia ambayo nataka ni kwamba
Sio njia inayotaka, ni njia ya kikao cha mapema.
okay, sawa. Kikao cha mapema. Sawa. Ukirudi kwenye hoja ambayo iko mezani kwamba Simba dhidi ya Yanga kuelekea kwenye hiyo mechi ya Machi 8. Vyovyote itakavyokuwa, kila mmoja atakuwa gari lake limewaka, na huenda ikatoa taswira kweli kama ambavyo ilivyo kwamba atakayeshinda ana nafasi kubwa kwa juu ya mwenzake na akazidi kuongeza idadi ya alama nyingi zaidi kuwa mbele. Kwa mfano, kila mmoja ashinde mechi zake ambao kuelekea katika hiyo siku. Kwa mfano Simba akiendelea kushinda hivi, bado itakuwa gap ni alama hiyo hiyo moja. Lakini kabla Simba hajafika huko, ana Azam FC hapo katikati. Kwa hiyo nilikuwa lazima nikienda huko lazima nirudi pia kwa Azam FC. Kwamba wakati unashinda mechi zako, kumbuka kwenye njia yako mpaka unafika dabi ya Kariakoo, umepita njia gani? Wakati ukienda kuangalia kwa Yanga kabla ya kucheza na Simba, kama ratiba haitobadilika ambazo mechi zinafuata, ana mechi dhidi ya Kengold, mechi dhidi ya JKT Tanzania, yes, ana mechi dhidi ya
Hapo unataja michezo iliyosalia, si ndio?
ambayo inafuata kabla ya mechi.
Inayofuata. Sasa wakati unaangalia hapo michezo ya upande wa Yanga, acha nikukumbushe hapa pia michezo kwa upande wa Simba ili ukiipata iwe sawa sawa. Kwa upande wa Simba mchezo ambao utafuata ni ule wa tarehe 6 ambao dhidi ya Fountain Gate, na atakuwa pale Babati, atakuwa ugenini, na baadaye atarejea hapa nyumbani Simba kucheza dhidi ya Tanzania Prisons. Na baada ya hapo mchezo mwingine ambao utafuata Simba utakuwa ni Simba dhidi ya Dodoma Jiji. Michezo hii miwili yote atakuwa nyumbani, kisha ataelekea ugenini kucheza dhidi ya Namungo. Simba baada ya hapo atakuwa na kibarua kingine ambacho Salama Ngala alikuwa anakizungumzia hapa, ile Mzizima Dabi, Simba dhidi ya Azam. Mchezo ambao kwa kiwango kikubwa Simba mwenyewe ndo atakuwa yupo nyumbani, lakini baada ya hapo Simba ataenda ugenini dhidi ya Coastal Union, na mchezo ambao utafuata ni ule wa Machi 8 sasa ambao unazungumzwa, ambao unawakutanisha wawili hawa Young Africans dhidi ya Simba. Kikanuni Simba ataonekana kabisa kwenye mchezo huo atakuwa yeye yupo ugenini, lakini baada ya hapo Simba atakuwa nyumbani kucheza dhidi ya Mashujaa tarehe 2 ambayo itakuwa ni mwezi wa 5 sasa huko. Lakini
No, tuishie tu hapo kabla ya kwenda. Yaani mwisho hapo Machi 8.
nataka niwatajie watu angalau ratiba ya michezo yote kwa ujumla wake ya Simba.
Okay.
Simba dhidi ya Mashujaa, alafu baada ya hapo itakuwa JKT Tanzania dhidi ya Simba, Simba dhidi ya Pamba, Simba atakuwa nyumbani dhidi ya Pamba. Mchezo mwingine Simba atakuwa ugenini, lakini sasa itakuwa kama nyumbani tu kwa sababu anauza na KMC ambao uwanja ndio wanaotumia hapo hapo. Ila kanuni KMC ndio atakuwa nyumbani dhidi ya Simba. Simba dhidi ya Singida Black Stars itakuwa ni mchezo tuseme mchezo wa tatu kabla ya kukamilisha michezo ambayo itakuwa imesalia kwenye msimu huu, ambao mchezo utachezwa huko mwezi wa 5 tarehe 14 kwa mujibu wa ratiba ya hivi sasa. Kengold dhidi ya Simba, Kengold atakuwa nyumbani, mchezo utapigwa tarehe 21 Mwezi wa 5 na tarehe 25 mwezi wa 5 ndo dimba itakuwa linafungwa pale, Simba akiwa katika uwanja wa nyumbani atakuwa anakabiliana na Kagera Sugar. Kwa hiyo ni ratiba nzima kwa upande wa Simba. Kabla tuja kuitaja ratiba ya Yanga, pengine kuitazama kwa ukubwa wake na michezo ipi ambayo inaweza ikawa na changamoto kwa kiwango kikubwa, tutakuja kumsikia hapa Beatus Nyoni pamoja na Mustafa Mtupa. Lakini kwa sasa tuende kwa mapumziko mafupi kwa ajili ya kupata matangazo ya wadhamini wetu.
U Live inakuweka karibu na michezo.